Cha kwanza naweza nikajibu hilo unalosema kwamba kuhusu filamu sasa hivi kuonyeshwa online. Unajua kila tunavyozidi kwenda tunazidi kukua. Ni kama mtoto anaanza kukua, anatambaa, anatembea na mwisho wake anaanza kukua kabisa. Kwa hiyo na sisi sasa hivi kwa kweli industry yetu imekua, kwa sababu vitu kama hivyo vilikuwa viko nje ya nchi. Mtu anaangalia hata kwenye simu yake muda wote anaangalia filamu. Kwa hiyo na sisi tunashukuru Mungu kwa sasa hivi na sisi tumefikia katika hiyo hatua. Kwanza ni hatua kubwa kwetu sisi. Yeah. Na kingine mimi siko kimya, ila nilikaa kimya ili nijipange zaidi, kwa sababu sio kila siku nitakuwa mimi Johari, lazima na wasanii wengine waweze kutoka, kwa tunaachia nafasi na wengine.
Lakini
Ila naweza nikasema kwamba kwa huo huo mwaka 2018 kuna baadhi ya filamu nyingi tu ambazo nimecheza. Sema filamu moja ambayo nilishirikiana sana watu wa kanda ya Ziwa, kwa sababu unajua nyumbani nyumbani huwezi kupakimbia. Na filamu hiyo sasa hivi iko madukani na imeingia katika tuzo. Kwa hiyo naomba tu mashabiki zangu waweze kuisubiria kwa hamu na pia waweze kunipigia kura niwe msanii bora wa kike 2019.
wengi wameweka filamu zao au vitu vyao kwenye online platform, lakini wewe tumeona umepeleka duka. Nini ambacho kilikupa huo msukumo wa wewe kutaka na wewe kufuata njia za wengi ambao wameweza kufanya hivyo? Kwa sababu tumeona wengi wamekuwa wakidai kwamba ni maendeleo, lakini tumeona umerudi kwenye masuala ya CD, umesema CD ziko madukani na nini.
Hapana, kuiweka kwenye online nitaiweka, kwa sababu hiyo filamu kwanza imeanza tu kutoka kwa CD, kwa sababu imetoka kanda ya Ziwa tu, huku kwingine kote bado haijafika. Kwa hiyo ina maana tunajipanga, itakapofika kuja huku kutoa basi tutaitoa kwa njia hiyo ambayo ipo sasa hivi ya. Lakini kwa kanda ya Ziwa tulianza tu kutoa kwa CD kwa sababu unajua tena
Sawa, industry imesogea mbele na umeniambia imekuwa, lakini kwa mwaka 2018 ukipiga hesabu ya movie ambazo zimetoka si nyingi. Nini hasa kimechangia uchache huu wa movie?
2018 yani wimbi kubwa lilikuwa la tamthilia. Tamthilia zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo watu wengi wameamua kurudi sana kwenye tamthilia. Ndio maana unakuta kipindi hapa cha nyuma kidogo watu wameshindwa kutoa. Na wimbi hilo kubwa la kutengeneza tamthilia pia lilikuwa linatusumbua kutokana na soko lilivyokuwa limeyumba. Sasa soko likiyumba lazima mtu uangalie option nyingine ya kufanya. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi kwa sababu tunauza online na pia kuna makampuni mengi ambayo yatakuja yatawekeza, basi tunaweza tukafika mbali. Na serikali nao naona kama hivi bodi ya filamu imeamua kuwa bega kwa bega na sisi kuangalia kazi zetu zinakuaje wasanii hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sasa hivi nadhani tutaenda vizuri na mambo yatakuwa mazuri tu.
Asilimia kubwa ya comment za mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zenu nyingi, wamekuwa wakidai kwamba wasanii wakubwa ambao mmeshaonekana mara nyingi sana mna ile kuridhika kwamba mimi nina jina kubwa, nitaishi tu mjini na nini. Hili kwa upande wa Johari liko vipi? Ni kweli mmeridhika hivyo au kuna nini?
Kwa kweli mimi sijawahi kuridhika. Ndio maana unaona mpaka leo bado naithamini sana sanaa yangu, nathamini kazi yangu ya sanaa, na siwezi kuridhika wala nikabweteka, kwa sababu nikiridhika nikabweteka nitakuwa nimejikosea mwenyewe, kwa sababu sina kazi nyingine ninayotegemea. Na unaporidhika na kubweteka ina maana unajipa jeuri, hutaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo bado nathamini hicho kitu ili kusudi niweze kufanya vizuri zaidi, na bado najifunza kutokana na watu. Kwa hiyo siwezi kujiamini kupitiliza na siwezi kuridhika kupitiliza. Bado napokea maoni na bado najifunza kupitia watu wengine. Kwa hiyo kwa mimi hilo kitu hakipo kabisa.
Mwishoni mwa mwaka 2018 mtu ambaye ulikuwa ukionekana naye, unaonekana naye sana na yakazua maswali mengi kwa sababu mwanzo hamkuwa mkionekana sana ni Irene Uwoya. So far mna mahusiano gani na Irene Uwoya?
Irene Uwoya ni mdogo wangu, yani ni mdogo wangu pia ni msanii mwenzangu. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu, yani ni msanii na pia ni mdogo wangu. Yeah. Kwa hiyo huwezi kuwa na mahusiano kama mtu mnafanya kazi moja na pia ni mko karibu, ni mdogo wetu kwenye sanaa na pia ni mdogo wetu. Kwa hiyo sioni kama kuna swali lolote ambalo linaweza likaleta maswali. Ni kitu cha kawaida kwa sababu wote tunafanya kazi moja.
Umekuwa pia ukihusishwa na hili sakata ambalo limekuwa likiendelea kwenye yalikuwa yakitajwa kuwa ni ndoa au mahusiano yake kwa sasa hivi.
Umesema?
Umekuwa pia ukitajwa ama kuhusishwa na ukaribu wako, umekuwa ukitajwa kwenye mengi sana kwa sababu tumeona jina la Johari limeanza kuingia mpaka kwenye pages za udaku ambayo sio kawaida.
Cha kwanza labda nikwambie kitu, katika vitu ambavyo havina ushauri ni mapenzi. Na uhusiano wa mtu mimi kiupande wangu siwezi kuongelea, kwa sababu uhusiano wa mtu ni kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo siwezi kukaa nikaanza kuongelea uhusiano wa mtu. Sasa hayo ni mambo ya watu binafsi na vitu ambavyo haviwezi kushauriana, na mimi siwezi kumshauri mtu, ni kitu kinachohusiana na mapenzi. Kwa hiyo nadhani hivyo vitu viko nje ya uwezo wangu.
Lakini ulitajwa ni moja kati ya watu ambao ulishauri pia kwenye hili kwamba ulikuwa Ukiongea kuhusiana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi,
Mapenzi huwezi kumshauri mtu. Mapenzi ni akili ya mtu na mtu anapoamua kufanya, kwa sababu zile ni hisia. Mimi siwezi kuingilia hisia za mtu. Kwa hiyo kwa hilo siwezi kuongea mengi kwa sababu nitakuwa naingilia hisia za watu sasa, ambalo sio jukumu langu. Yeah.
na ni kweli hawako pamoja.
Hilo siwezi kujua, yule ungeuliza wenyewe wahusika.
Rafiki wa karibu,
Huwezi kujua kwa sababu hauko ndani ya moyo wa mtu.
bata za Zanzibar ulikuwa pamoja na yeye,
Sasa bata za Zanzibar zinahusiana nini na mtu kujua moyo?
utayaona au utayasikia pia, kwa sababu ni mtu ambaye mmekuwa mkishirikiana kwenye mambo mengi.
Kwa kweli sijui kitu chochote kile na wala huwezi kuamini, siwezi kukaa chini nikafikiria au nikaongelea mahusiano ya mtu yani.
Anything unataka kushare na watu ambao wanakutazama sasa hivi?
Cha kwanza kwamba naweza nikawashukuru watazamaji au wadau wangu wa filamu, na pili ninachotaka kuongea ni kwamba mimi kwa leo niko hapa kama binti filamu, na kama binti filamu basi tumeingia katika kampeni ya Tokomeza Mihadarati. Kwa hiyo pia napenda kuwashauri watu ambao wapo, wadau, watazamaji, watu ambao wanaumia na hii, wanaoguswa na hili, waweze kuweza kuungana na sisi ili tuweze kuzidisha hii kampeni ili izidi zaidi, hasa kwenye sehemu ambazo zimeathirika. Asante.